إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. الله سبحانه وتعالى سما: يا أيها الذين آمنوا، enyi mlioamini, أطيعوا الله، mtiini Allah subhanahu wa ta'ala, wa ati'u ar-rasul, na mumtii mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ulil amri minkum, na muwatii viongozi pamoja na wanazuoni. Ibadallah, jambo la kumtii mtume sallallahu alayhi wasallam ni jambo ambalo kwamba limehimizwa katika sheria yetu, bali Allah subhanahu wa ta'ala amefunganisha kumtii mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. يقول الله تبارك وتعالى: من يطع الرسول فقد أطاع الله. Yoyote atakayemtii mtume sallallahu alayhi wasallam basi amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أطاعني فقد أطاع الله، ومن عصاني فقد عصى الله. الحديث رواه البخاري ومسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man ata'ani, atakayemtii Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqad ata'a Allah, basi amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Waman asani, na yeyote atakayemuasi Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqad asa Allah, basi amemuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amefunganisha taa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa ukimtii Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio umemtii Allah subhanahu wa ta'ala, na ukimuasi Mtume sallallahu alayhi wasallam umemuasi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam jambo lolote analoliamrisha na kulikataza ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. يقول الله جل وعلا: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Mtume sallallahu alayhi wasallam haamrishi jambo wala hakatazi jambo isipokuwa ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maamrisho hayo na makatazo hayo ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam ndiye wasita baina ya Allah subhanahu wa ta'ala na waja wake. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ametoa makemeo makali kwa wale ambao kwamba waenda kinyume na maelekezo mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. يقول الله تبارك وتعالى: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. Watahadhari wale ambao kwamba waenda kinyume na matahadharisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maamrisho yake, wakawa watakengeuka kutokana na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, an tusibahum fitna, isije ikawapata wao fitna, imma wakaingia kwenye kufur au kwenye shirk au kwenye bid'a na khurafat, au yusibahum adhabun alim, au ikawapata wao adhabu yenye kuumiza. Ibadallah, watu wote katika ummatu Muhammad wataingia kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa wale ambao kwamba wao wenyewe watajichagulia kwenye makazi ya moto, waliyadhu billah. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قالوا: يا رسول الله، ومن يأبى؟ قال صلى الله عليه وسلم: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى.
Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, umma wangu wote wataingia kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa wale ambao kwamba watakataa wenyewe kuingia kwenye pepo hiyo. Masahaba radhiyallahu anhum wakashangaza na jambo hilo, kuwa wapo ambao kwamba watakataa kuingia kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawabainishia na kuwekea wazi. Faqala alayhi salatu wassalam, man ata'ani, atakayemtii Mtume sallallahu alayhi wasallam, dakhala aljanna, ataingia kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman asani faqad aba, na yoyote atakayemuasi Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi yeye mwenyewe amejikataa kuingia kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye mwenyewe amejichagulia makazi katika moto, wal iyadhu billah. Aqulu ma tasma'un wa astaghfiru Allah li wa lakum wa lisa'iril muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Allah subhanahu wa ta'ala sema, chochote ambacho kwamba atakupeni Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maamrisho au akakatazeni katika makatazo, basi jambo hilo kama ni maamrisho shikamaneni nayo. Wama nahakum anhu fantahu, na jambo lolote ambalo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amelikataza basi komekeni nalo. Ibadallah, mu'min wa kisawasawa anapotoa hukumu Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, basi ni lazima juu yake yampasa anyenyekee kwenye hukumu kama hiyo. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: wama kana limu'minin wala mu'minatin إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. Mu'min wa kisawasawa anapohukumu jambo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, akatoa hukumu juu ya jambo fulani, basi ni lazima Muislamu anyenyekee kwenye hukumu hiyo na atii amri hiyo kwenye kutekeleza, kama ni matekelezo, kama ni maamrisho atekeleze maamrisho hayo, na kama ni makatazo ajiweke mbali nao makatazo hayo. Ibadallah, kila mmoja wetu adai mapenzi ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, lakini je, haya madai yetu Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea mizani ya kutizama mapenzi hayo tunayodai ni ya kweli ama ni madai peke yake? Kwa sababu kila mmoja wetu akiulizwa hapa, je, wampenda Allah subhanahu wa ta'ala? Hakuna atakayekanusha jambo hilo. Kila mmoja atadai kuwa mpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Basi Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea mizani ya kutufahamisha nani anayempenda Allah subhanahu wa ta'ala na nani anayedai madai hayo. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka sharti kwenye kudai mapenzi ya kumpenda yeye. Ikiwa kweli wampenda Allah subhanahu wa ta'ala, basi jitizame wewe uko wapi kwenye sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala asema, qul ya Muhammad, sema kuambia ya Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kweli mwampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni. Hebu jitizame kwenye kipengele hichi ya ndugu yangu Muislamu, uko wapi na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam? Ama wewe katika wale ambao ukiambiwa ni sunna wasema ni sunna tu, si faradhi, ukaachana na sunna. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Jiweke kwenye mizani hiyo ujitizame. Mtume alayhi salatu wassalam maamrisho mangapi ameamrisha? Ameamrisha kuweka ndevu, wewe wanyoa. Ameamrisha kuvaa sunna, kuangua hiyo macho mawili, wewe vaa isbal. Kisha wadai wampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Amekataza khurafat na bid'a na shirkiyat. Kisha wewe uko mstari wa mbele kwenye shirk, uko mstari wa mbele kwenye bid'a na khurafat. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Jiweke kwenye mizani hiyo, ujitizame wamfuata mtume au la. Si madai ibadallah, ni uhalisia wa mambo. Kama wampenda kweli Allah, basi mfuate mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukisikia sunna ya mtume alayhi salatu wasalam, wewe ni juu yako kusalimisha amri hiyo na kufuata sunna hiyo. Salawatullahi wa salamuhu alayhi. Yuhibbukum Allah, atakupendeni Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ataka mapenzi ya Allah na wewe wadai mpenda Allah, basi mfuate mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa yaghfir lakum dhunubakum, na utapata maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ibada Allah, kila mmoja wetu ajitahidi kwenye kushikamana na sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusiwe wale miongoni mwao ambao wakisikia ni sunna waachana nayo. Tizama ibadallah, tumetaja kule kwenye khutba ya kwanza kuwa watu wote wataingia kwenye pepo, lakini waliokataa ni akina nani? Faman asani faqad aba. Wao wamejichagulia mwenyewe kutokuingia kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Haukumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'la wa a'lam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa barakallahu fikum.